Awali bisimilahi, tumwepushe shetani. Malika aliimba mapenzi kitu adhimu na dhalili, penzi laweza kukudhalilisha na kutembea majiani mithili ya jua. Pendo lanipa adhaba, kijana ni mashakani. Moya tafadhali, kuwa na subra. Pole jirani, pole mpwa, habari zako tumezisikia kutokea kwa Asidi mvurugaji. Kamshawishi mkeo Mama Khadija akufanyie vituko kusudi umwate arudi kwao, baadaye aende kwa Asidi Nachingwea huko akaolewe kwa mkataba wa kujengewa nyumba. Pole mpwa.
Habari zako tumezisikia, wewe jirani yetu moyo ganie. Tulijua toka zamani kwamba Mama Khadija ni malkia katika nyumba.
Mpwa, mkeo ameumbika hakika, mashallah. Ulimtoa Ghana kupitia Afrika Kusini na huko alichotaka akukosa, ila tabia zake zikakukondesha jirani. Pole, utunguo ni zaidi ya mfiwa. Ni nani aliyembadili tabia mkeo?
Ni nani aliyemdanganya mchumba wangu? Najionea huruma kwa kuwa mimi nilimuahidi tutafunga ndoa tuishi pamoja.
Umechomwa mkuki moyoni mpwa.
Moyoni umami na kueleza wanichoma mkuki moyoni, unanitesa, unaniumiza, unanichoma mkuki moyoni.
Msondongoma walimba ndoa imekuwa kafara, inakutoa roho. Umma unaujua madhila unaopitia, majirani twaona unavyohangaika kumuhudumia mkeo. Pole mpwa, mazoea yanakukondesha.
Walimwengu mama lele walitaka nitetereke. Mbona mjusi ama kinyonga anapata riziki yake, tena una vijidudu hai hasa venye kurukaruka, mbona yeye hana mbawa?
Kweli mapenzi hatari, waweza kuwa mwehu.
Tausi wangu karuka, mwenzenu ni taabunio, jinsi nilivyomzoea haijapata kutokea. Kweli mapenzi hatari, kiumbe akikupatao unaweza kuwa mwehu, watu wakakushangaa.
Hakuna dhiki kwa dhiki mpwa. Kaza roho mwate aende kwa huyo mwanaume anayemuhadaa. Najua utaumia, lakini ni maradhi ya muda tu. Ugua pole mpwa, mwate ende zake.
Ulikumbwa na kitu gani kipenzi changu na shangaa? Matatizo yako ni nini kufanya jambo la karaha? Hebu nieleze kosa langu lililovunja mapenzi yetu, ukaondoka bila kuaga, wanishangaza we mke wangu.